Jina langu naitwa Thomas Andende Kochwa. Mimi ni mshairi ambaye anajulikana katika lakabu yangu Malenga wa Kismati. Na shairi lenye mada kipindi Mwamba wa Lugha sasa umewadia. Hayawi hayawi, sasa ndipo mambo yamefika. Kiswahili kimebisha, kimebisha ninasema. Kimebisha ninasema, tuwe tayari hakika. Kipindi Mwamba wa Lugha sasa umeshawadia. Sasa kimeshawadia, wanafunzi jongeni, jongeni na waita mubishe tena hakika. Muweze kufunzwa kweli mbinu hizi za lugha. Kipindi Mwamba wa Lugha sasa kimeshawadia. Kimeshawadia hakika, hili ninalihubiri. Msijitie hati hati, hili kweli nalisema. Usiwe mbali hakika, shoka lisije ukosa. Kipindi Mwamba wa Lugha sasa kimeshawadia. Kipindi kimewadia, manahodha wa tayari. Naoja wake Jofuri sasa ameshatilia. Ameshatilia kweli mawanda yote hakika. Kipindi Mwamba wa Lugha sasa umeshawadia. Viambishi na vitenzi viashiria hakika. Uchanganuzi hakika, vyote tunavichangawa. Hili ninasema kweli, tuwe tayari hakika. Kipindi Mwamba wa Lugha sasa umeshawadia. Uno ni mwamba thabiti, mwamba kweli wa lugha, mwamba ulotingizika ambao uko imara. Usije kuwa mbali sana, hili ninalikariri. Kipindi Mwamba wa Lugha sasa kimeshawadia. Kigomoni hapana koma, ukingoni ninatua. Yote niliyoyasema ni ukweli lo dhahiri. Siwezi kusema sana, mengine utayaona. Kipindi Mwamba wa Lugha sasa kimeshawadia. Asanteni.
Na mtazamaji, kipindi Mwamba wa Lugha kimewadia. Si mwingine ni Thomas Andende katika kukipamba kipindi hiki. Bila shaka ni shairi zuri tena sana tu ambalo limetungwa likakwenda skuli. Au nadanganya ndugu Indindi?
Mimi nimelikubali.
Aha.
Ingekuwa katika siku zetu za fujo tungesema tunamzimia sigara kwa kutunga shairi zuri.
Aha. Sema pole pole. Na ndugu Obondo akijiita malenga atakuwa akikosea.
Nimesema.
Hakosei.
Aha.
Ametunga kwa utunzi wenye ustadi wa hali ya juu, alafu kukariri kwake, kughani kwake pia kunavutia. Naam.
Sawa na lile shairi la Bi Halima pia kutoka chuo cha Kenyatta,
Ndio.
Kweli
shairi zuri pia.
Na
kweli kweli.
Aha, Bi Maina.
mahadhi mazuri.
Nakuunga mkono 100%.
Aha. Aha.
Mm.
Natumai kesho utaniunga kichwa au wayo, iwapo nina wayo, lakini binadamu hana wayo na kadhalika, utaniunga mguu.
Mm. Mm.
Mtazamaji, ni wanajopo ambao wanashiriki kitengo hiki cha mwisho, kitengo babu kubwa. Fred Obondo, Bi Rachel Maina na Indindi wameketi kitako, tayari wameketi mkao wa tahiyatu katika kuweka wazi maswala yanayohusu makuzi ya Kiswahili. Nahodha wa kipindi ni yule yule Geoffrey Mung'ou, kuanzia sasa mpaka saa 12. Pata chimbika, leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Tuanze na haya ndugu Obondo, kabla ya makosa yaliyozoeleka, manake wanafunzi walioondoka hapa wameniachia maswali mazuri tu. Twasema kinyume na au kinyume cha.
Nadhani inategemea muktadha wa matumizi. Wakati unapozungumzia, kwa mfano, ukilenga kupata neno ambalo maana yake ni ya upande mwingine wa maana ya neno unalozungumzia, basi utasema kinyume cha. Kwa mfano, unaweza kusema kinyume cha neno ubaya ni uzuri. Lakini unapozungumzia katika muktadha wa kueleza kwamba jambo linatendeka jinsi watu hawakuwa wakitarajia, basi hapo nadhani kutumia kinyume na si kosa. Kwa mfano, unaweza kusema kinyume na jinsi tulivyotarajia, mambo hayo hayakufanywa vizuri.
Aha.
Kwa hivyo hapo unasema kinyume na, kwa sababu hulengi moja kwa moja msamiati ambao una maana inayosiga neno unalozungumzia.
Aha. B Maina. Kinyume na kinyume cha.
Namuunga mkono Fred alivyoeleza kwamba kama watafuta kinyume cha neno, takuwa kinyume cha neno hilo. Lakini kama waeleza jambo ambalo linakinzana na lile ambalo umesema hapo awali, utasema kinyume na. Naam.
Shukran. Natumai mambo ni yale yale, Bwana Indindi.
Ndio, ndio, nakubaliana.
Na siku zote wanasema ulimi hauna mfupa. Nakumbuka nikitaja wayo, akili zikakwenda katika kwato, ndiye mnyama huwa na kwato, binadamu nyayo bila shaka. Kwa hivyo unaunga mkono.
Na
Je,
Nakubaliana nalo.
matumizi hayo ya na pia hudhihirika katika mbali na. Unaposema mbali na hayo, unatumia na, kama vile tunavyoweza kusema kinyume na hayo, hivyo hivyo.
Aha.
Naam.
Shairi babu kubwa nimekubali kweli. Jina hujataja. Anatazama kipindi hiki cha Mwamba wa Lugha. Huyu anasema kwamba walimu wetu ni vizuri watie bidii katika kuwa na uelewa mpana kuhusu masuala ya Kiswahili. Bila hivyo wanafunzi watakuwa taabani. Hajataja jina ni nani, japo ndugu Obondo atapinga kwamba watakuwa taabani.
Naam, matumizi ya taabani katika sentensi hiyo si sahihi, manake taabani ni katika kule kuchoka, kule kuwa hoi. Unasema ni taabani kwa sababu ya kuchoka, lakini ukiwa katika hali ya tabu ama shida, humo taabani, ni kosa hilo.
Naam.
Naam.
Mizizi, shina, Bi Maina.
Naam, tunapoangazia mzizi ni ile sehemu ya neno ambayo ndio imebeba kiini cha maana na ambayo haiwezi kuchanganuliwa zaidi na kiini hicho cha maana kikabaki. Tunapozungumzia shina ni labda mzizi na kiishio iwapo tunazungumzia kitenzi, lakini hiyo haimaanishi kwamba maneno kama nomino hayana mashina.
Naam.
Kwa hivyo ni umbo la kimsingi la neno kabla hatujaongezea viambishi. Na kuna wakati ambapo mzizi utakuwa shina vile vile. Kwa mfano unaposema mama, itakuwa shina na wakati huo huo ni mzizi.
Aha.
Naam.
Bwana Indindi Henry, una jambo la kuongezea?
Ndio, hakuna ziada mbovu. Hayo aliyosema nafikiri alikuwa anaingia katika aina mbalimbali za mashina, kwamba kuna shina sahili. Kwa mfano la hilo neno ambalo amelitoa mama, ni shina ambalo hatuwezi kuongeza viambishi vingine awali au baada ya neno lenyewe. Na kisha kuna shina ambatani. Kwa mfano ili shina ambatani sasa ndo shina changamani, kunradhi, ndo tunachukua mzizi pamoja na hicho kiambishi. Umesema tusiongeze kiambishi, lakini tunaweza kukiita kiambishi cha kumalizia.
Naam.
Kwa mfano kitenzi katika kauli ya kutenda. Ili tukiwa na mzizi pig, tunaongeza kiambishi a, tunapata shina piga. Na pia kuna ambatani, shina ambatani ambalo kwa mfano kutokana na maneno, kwa mfano nomino ambata, tukiwa na mwanahewa, ile sehemu ya ana ambayo ni shina na pia hewa ambayo ni shina sahili, zikiambatana hizi ana hewa najenga shina ambatani.
Naam.
Paul Nabiswa, mmoja wa wahariri KTN, anasema kwamba shairi la yule bwana limesimama kiwima na kimlalo. Kwa hivyo pia anasema kwamba nimekubali. Ndugu Obondo, iwapo huna la ziada, tujadili swala hili la shangazi yangu na tukasema mjomba wangu. Mbona tofauti hizi?
Tunaangalia neno Na kuna wakati niliwahi kueleza kwamba tunapozungumzia msamiati wa uhusiano unaoonyesha uhusiano baina ya watu, tunaangalia kivumishi kitakachochukuliwa kuzingatia mzizi wa neno. Iwapo neno lile ni neno ambalo lina mofimu kapa ama lina kiambishi dhahiri.
Naam.
Kwa mfano unaposema mjomba, unaweza kupata wajomba, alafu sasa hapo utasema mjomba wangu, wajomba wangu, mkoi wangu, wakoi wangu. Lakini unapozungumzia maneno kama vile shangazi, kaka, dada, maneno hayo unasema yangu, shangazi yangu, dada yangu, kaka yangu. Naam. Kwa sababu ya umbo la neno.
Naam.
Umbo la neno ambapo pale katika shangazi unapata wingi wake ni shangazi. Katika wingi kuna ukapa fulani, lakini utasema shangazi yangu amenituma dukani, shangazi zetu wametutuma dukani.
Bi Maina, wapo wanaosema shangazi langu. Kulingana nawe na utafiti uliofanya, ni sawa pia kutumia shangazi langu?
Naam, japo si katika hiki Kiswahili ambacho tunafunza darasani, lakini katika lahaja inatumika.
Naam.
Hata kijana cha na kadhalika.
Kijana cha. Mambo makubwa. Hata vyapati, wingi wa chapati. Aha. Tukikamilisha manake tunaangazia maswali ambayo wanafunzi waliniachia baada ya kuondoka. Mbona jogoo, jambazi na kadhalika huchukua muundo wa lia? Akauliza Bwana Alfred Koech. Unasemaje Bwana Indindi?
Kwanza akisema inachukua muundo wa lia, natamani kujua kivipi, yaani zinaingizwa katika ngeli ya lia.
Natumai anacholenga kwamba jambazi hili ama jogoo la shamba haliwiki mjini na mengine kama hayo.
Tukirejelea maneno ambayo yanapatikana katika semi, mengi yanaweza kukaidi hizi kanuni za ngeli, kwa sababu si lazima maneno yaliyo katika semi yafunguliwe katika yaingie katika ngeli hizo.
Naam.
Na neno kama jogoo, jambazi, wakati mwingine mtu amesema jambazi limefyatuliwa risasi, ni sawa ikiwa kusudi lilikuwa ni kwamba wanamrejelea mtu ambaye ana ukubwa na ukubwa katika utendakazi huo. Lakini kama jogoo, mtazamo wangu ni kwamba jogoo linapaswa kuwa katika ngeli ya awa na si lia.
Tunaposema jogoo la shamba haliwiki mjini, ndugu Obondo, tunalenga ule ubabe au tunalenga nini?
Ya, nadhani Kiswahili ukichanganua, ukiangalia kwa makini sana utagundua kwamba kuna ile hali ya kutia kitu katika hali ya ubabe ama katika hali ya kitu ambacho kinakuudhi sana iwapo umekasirika. Kuna ule ukubwa ambao unatajwa si kiumbo lakini kidhana tu.
Naam.
Mswahili anaweza kusema jangili hili kwa sababu labda amekasirishwa na mtu huyu.
Aha.
Kwa hivyo anamtia neno yule ambaye mtu ambaye katika hali ya kawaida angewekwa katika ngeli ya awa, lakini kwa sababu ya kule kuudhika ama kule kufurahishwa naye.
Ishara ya bezo, dharau fulani ama hata ukatili.
Naam, naam. Hata ukatili, hata wakati wa hata kufurahiwa sana, unaweza kusema fahali hili, ukimrejelea mtu ambaye amefanya jambo zuri.
Ehe. Naam.
Na ni masuala ambayo yanatangamana tu na historia na jinsi watu wanavyozungumza.
Na ni sawa na hali ya udogo pia, ukasema kitoto hiki kinanisumbua,
Ndio.
Naam.
kwa hivyo dhana ya kudharau na mengine kama hayo.
Naam.
Ehe. Naarifiwa kwamba tunaye mtazamaji kwenye laini ya simu. Tunazungumza na nani? Kipindi Mwamba wa Lugha. Naambiwa kwamba ni Wafula Wafula.
Naam baba,
Natumai watupata.
nakupata vizuri hapa, nimetulia na kutazama kwa mbali tu.
Ehe, hujanaswa kutokana na sheria za Mututho. Uliniambia kwamba ulikuwa kinywa vya kunywewa.
Niko hapa chini ya mwembe, nimekalia kiti cha kigoda hapa.
Aha, wanywa nini?
Kwetu kuna pombe moja inaitwa Ajono, ndiyo nayoburudika nayo hapa polepole tu.
Aha.
Naam,
Tunajadili masuala mbalimbali kuhusu matumizi ya lugha ya Kiswahili.
naam,
Natumai unafuatilia kipindi. Ungependa kuchangia gani?
nafuatilia.
Manake mbali na maswali ya wanafunzi tuna yale ya Yesu kusulubiwa, kusulubishwa, twaja mbele zako na mengine kama hayo.
Naam,
Naomba mchango wako kwa ufupi.
kwanza pengine nianze na lile ambalo mlikuwa mnajadili kwa sasa.
Naam.
Kuhusu swala la jambazi, jogoo na kadhalika.